Yesu Kristo. Habari za asubuhi ya siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa jinsi ambavyo ametukirimia uhai na amekuwa mwema kwetu, ametulinda toka wakati wa usiku. Tumeuona uwezo wake mkubwa katika maisha yetu. Tunaona namna ambavyo anavyoyasimamia maisha yetu na jinsi ambavyo anafanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wetu huu tunaoishi. Karibuni sana katika kipindi hiki cha mafundisho makuu, na katika kipindi hiki tutakuwa tukiangalia mambo mbalimbali ambayo ni ya msingi sana katika maisha yetu. Na kimsingi tunaangalia zile church doctrine, mafundisho ya kanisa. Sasa katika mafundisho ya kanisa ninapenda tukumbushane kidogo katika yale mafundisho makuu ya kanisa na misingi na imani za msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla tujaenda mbali sana, naomba tuweze kufumba macho tuombe. Baba mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kutupatia siku nyingine. Tunapokwenda katika kipindi hiki, tunaomba malaika na Roho wako Mtakatifu awe moja. Amen. Mafundisho makuu ndiyo kipindi ambacho kanisa la Waadventista wa Sabato ni moja kati ya madhehebu ya Kikristo yaliyomo katika huu ulimwengu tunaoishi. Na ulimwengu wa Kikristo ni ulimwengu ambao umebeba pia madhehebu mengi sana, likiwepo na dhehebu la Seventh Day Adventist Church, SDA. Unajua, ukiwa unajitambulisha kimataifa kwamba wewe ni dhehebu gani, unajitambulisha ukisema kwamba mimi ni Seventh Day Adventist, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, SDA, Seventh Day Adventist Church. Tuko sawa eh? Kuna mahala ukienda ukawaambia kwamba mimi ni Mwadventista Msabato, wanabaki wanajiuliza Mwadventista Msabato maana yake nini? Sasa unaposikia seventh ina maana ni siku ya saba. Seventh day, siku ya saba. Adventist au Adventist. Maana ya Adventist ni wana marejeo wa siku ya saba, au watu ambao wanatizamia kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo linatangazia ulimwengu mzima ya kwamba Yesu anarudi kwa mara ya pili. Inatokana na neno Adventist, inatokana na neno Advent. Advent ni sawa na kusema second. Kwa tunaposema kwamba second advent, ina maana ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Second advent, kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo tunatizamia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na hili kanisa lina Great Commission yake ambayo inatangazia ulimwengu mzima kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Katika ile Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 mpaka fungu la 12 tunapata ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu.
Tunaona malaika wa kwanza akiwa anauambia ulimwengu ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Malaika wa pili anafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkuu. Na malaika wa tatu anakuja anatoa onyo akisema ya kwamba mtu awaye yote atakayeanguka na kumsujudia huyo mnyama, ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa bila kuchanganya na maji itawaka juu yake. Na huu ndio ujumbe mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kazi kubwa iliyo nayo kanisa ni kwenda katika ulimwengu wote na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Baada ya hapo kanisa linawashape ama linawaandaa kwa lengo la kumpokea Yesu anaporudi mara ya pili hivi karibuni. Na katika miaka yote kanisa limekuwa likisafiri katika ulimwengu huu katika vipindi na nyakati tofauti tofauti, likiwa na ujumbe mahususi kabisa ya kuwaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Sasa nimesema kanisa hili ni kanisa ambalo lina taratibu zake, lina misingi yake, lina kanuni zake. Katika makambi haya tutajifunza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kanisa. Sasa leo tunaanza utangulizi kwa kuangalia mafundisho ya kanisa. Mafundisho ya nini? Ya kanisa. Na ndani ya mafundisho ya kanisa, church doctrines, kuna fundamental beliefs, kuna misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika moja kati ya doctrines tuna doctrine sita. Doctrines ziko ngapi jamani? Mafundisho yako sita. Na fundisho la kwanza ama doctrine ya kwanza ni doctrine of God, au fundisho juu ya nani? Ya Mungu. Hilo ndio fundisho la kwanza kabisa, fundisho juu ya Mungu. Kwa wale ambao wanaandika, unaweza ukawa unaandika fundisho juu ya Mungu. Na Mungu huyu tunayeongelea ni Mungu mtakatifu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu asiyeweza kufikiwa kwa nguvu ama kwa uwezo wa kibinadamu ama kitu chochote, Mungu aliyeko patakatifu pa mbinguni. Na katika fundisho hili la Mungu lina vipengele vyake ambavyo tunaviita imani za msingi. Tuko sawa? Imani za nini? Imani za msingi. Katika hili fundisho la doctrine ya Mungu ama fundisho juu ya Mungu kuna imani za msingi zipatazo tano. Zipatazo ngapi? Ngapi? Tano. Imani ya kwanza inaitwa the Word of God au Holy Scriptures au maandiko matakatifu ama neno la Mungu. Hiyo ni imani ya msingi ya kwanza katika fundisho la Mungu. Tuko sawa? Maandiko matakatifu. Na kimsingi Mungu huyu tunayezungumza habari zake amejifunua mwenyewe na tunaweza kumfahamu vile alivyo, si kwa kusoma mambo ya kisayansi, si kwa kusoma mambo ya archaeologist, si kwa kusoma mambo ya kihistoria, si kwa kusoma elimu dunia, si kwa kusoma vitabu vya wanafalsafa, ila ni kwa kupitia maandiko matakatifu ndipo tunaweza tukajifunza habari za Mungu huyu mtakatifu. Hakuna mtu ambaye ana maarifa ya kutosha kwa nguvu na akili zake yeye mwenyewe anayeweza akatusimulia ama akatufahamisha kwa kina jinsi huyu Mungu alivyo tukamwelewa, isipokuwa huyu Mungu mwenyewe, Mungu mtakatifu huyu amejifunua yeye kama yeye jinsi alivyo Kwa njia ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunaposoma maandiko matakatifu ndipo tunatambua attributes, sifa ama tabia za huyu Mungu na namna ambavyo amekusudia kujifunua katika maisha yetu. Tunaweza tukamwelewa kwa njia ya neno la Mungu. Kwa hiyo mpaka hapo utaona ya kwamba the Holy Scriptures ama the Word of God au neno la Mungu ama maandiko matakatifu au unaweza ukaita Biblia inakuwa ni imani ya msingi namba moja katika fundisho la Mungu, na ni kitabu cha pekee sana ambacho kina siri kubwa sana juu ya huyu Mungu. Kinaongelea habari ya kuwepo kwa Mungu, lakini pia kinaongelea habari ya uumbaji, habari pia ya kuumbwa kwa mwanadamu, kinaongelea asili ya mwanadamu, kinaongelea anguko, vitu vingi sana vinaongelewa ndani ya Biblia. Sasa fundisho la pili, imani ya msingi ya pili katika fundisho la kwanza inaitwa the Godhead ama Trinity, ama unaweza ukaongea kwa lugha rahisi ya Kiswahili, Utatu Mtakatifu. Haleluya! Utatu Mtakatifu. Tunasikilizana vizuri? Utatu Mtakatifu. Hilo ndilo fundisho, imani ya msingi ya pili katika fundisho juu ya Mungu. Lakini tunapokuwa tunaangalia Utatu Mtakatifu, kuna imani nyingine ya msingi inaitwa God the Father, Mungu Baba. Mungu Baba. Na ya nne inaitwa Mungu Mwana, na ya tano inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu. Yote hii ni Utatu Mtakatifu ambao ni Utatu Mtakatifu tunauona katika Mungu katika nafsi, Mungu mmoja katika nafsi tatu, nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Na tunapotoka katika fundisho la Mungu tunakuja katika doctrine ya pili. Doctrine inasema the doctrine of man, ama fundisho juu ya mwanadamu. Unaweza ukaandika kwamba fundisho juu ya mwanadamu, fundisho juu ya mwanadamu. Na katika fundisho juu ya mwanadamu kuna imani za msingi zipatazo mbili. Zipatazo ngapi? Mbili katika hili fundisho. Na kuna imani za msingi jumla ziko 28 na mafundisho yako 6. Tuko katika fundisho la pili linaloongelea habari ya mwanadamu. Kumbuka katika fundisho la kwanza linaloongelea juu ya Mungu tumeishia, tumeangalia ile imani za msingi tumeziona ziko 5. Sasa tunapofika kwenye fundisho la pili la imani la fundisho la mwanadamu, hapa pia tunakutana, hili fundisho limebeba imani za msingi ziko ngapi? Ziko mbili. Katika hizi imani za msingi mbili, imani ya sita sasa, maana tunaendelea katika ile series. Kumbuka tuliishia ya tano, tunaingia ya sita, tunakutana na kitu kinaitwa creation au uumbaji. Uumbaji. Na hapa kwa mujibu wa maandiko matakatifu ambayo ndiyo yamefunua na kuweka wazi juu ya mambo ambayo hekima na akili ya mwanadamu haiwezi kaelewa, tunapojifunza tunagundua ama tunaona ya kwamba ulimwengu huu tunaoishi ama chochote kilichopo katika dunia hii kiliumbwa na Mungu. Hakuna kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya, hakuna kitu ambacho kimeibuka, wala hakuna kitu ambacho kimetokea huenda baada ya mabadiliko ya muda mrefu ama siku nyingi. Na fundisho linalofuata, imani ya msingi inayofuata ni imani kuhusu the nature of man ama asili ya mwanadamu, inakuwa ni imani ya msingi ya saba katika ule mfululizo Wa imani za msingi zipatazo 28. Hapo katika fundisho la pili juu ya mwanadamu tunakuwa tumemaliza. Tunapotoka hapo tunakuja katika fundisho la tatu ama fundisho la tatu ambalo linasema salvation, fundisho la wokovu, fundisho juu ya wokovu. Na hapa katika wokovu pia na yenyewe ina vipengele vyake au ina imani za msingi kuhusu swala zima la wokovu. Kuna vipengele viko vinne ama imani za msingi ambazo ziko nne. Hapa tunakutana na imani ya msingi ya nane ambayo inasema the great controversy au pambano kuu. Pambano kuu. Na hapa katika pambano kuu tunapokuwa tukiangalia, Biblia inasema ya kwamba kuna pambano kuu kati ya wema na kitu gani? Na ubaya, kati ya Yesu Kristo na Shetani. Na hili pambano asili yake ama chanzo chake kilitokea kule mbinguni, ambapo siku moja Mungu baada ya kuwa ameumba kila kitu akaona kwamba ni chema na malaika wameumbwa, na akawa amemuumba kiumbe aliyeitwa Lucifer, maana yake mwangazaji au nyota ya asubuhi, yeye abebaye nuru, mwenye kuonekana katika hali ya kuvutia, ambaye Mungu alimuumba katika namna ya uzuri. Na katika kuumbwa kwake kwa uzuri na ukamilifu wake, Lucifer alipewa cheo kikubwa sana cha kuwa kiongozi wa malaika wote katika malaika wote waliokuwepo kule mbinguni walikuwa chini yake, na yeye ndiye alikuwa kiongozi wao mkuu. Biblia inasema ya kwamba malaika huyu aliumbwa katika hali ya ukamilifu. Alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Yaani alikuwa ni mtu ambaye ni malaika ambaye ameumbwa katika namna ya kutukuka, ameumbwa kwa uzuri, anafaa, anavutia, ni mzuri, ni msafi, anaonekana katika namna ambayo ni nzuri sana ukimuona kwa nje na kwa ndani pia. Lakini Biblia inasema ilifika siku uovu ukaonekana ndani yake. Na ni uovu wa aina gani ulionekana ndani ya huyu malaika? Kwa mara ya kwanza kabisa malaika huyu, uovu unaotajwa kuingia ndani yake ulikuwa ni uovu wa kuingiwa na wivu. Akajawa na wivu, na katika wivu akajawa pia na kiburi. Kiburi kilipoonekana ndani yake, akaonekana kwamba mimi kwanza ninavyojiona ni malaika ambaye kiukweli nimeumbwa katika namna ya uzuri, na hakuna malaika ambaye au kiumbe chochote ambacho naweza nikasimama mbele ya kiumbe hicho kikadauti ya kwamba mimi sio mzuri. Wote wananikubali, malaika wote walio chini yangu hapa wananikubali, Mungu mwenyewe aliyeniumba ananikubali. Na pia akaona kwamba haishi tu kwenye uzuri, lakini hata muonekano wake ana mvuto, ana ushawishi, na anaonekana anaweza akafanya jambo na likawa. Kwa hivyo akajawa na kiburi, ikafikia hatua akasema, si tu kwamba mimi ni mzuri peke yake, lakini nafaa na mimi naweza nikaabudiwa sawa na Mungu tunayemwabudu. Haiwezekani kwamba awe anaabudiwa yeye tu siku zote, miaka yote ni yeye tunamwabudu. Tutamwabudu mpaka lini? Hata mimi naweza. Ikiwa anaweza akaitisha jeshi lote la mbinguni tukakusanyika tukamwabudu, hata mimi nina uwezo huo.
Na uwezo wa kuwakusanya malaika wote, nikawaweka chini, nikawapatia maelekezo na wakanisikiliza. Kwa hiyo mimi huyu Mungu asinibabaishe, tusitishane, tusibabaishane. Kwa hiyo kiburi kikamjaa, na Isaya anasema ya kwamba, akasema ya kwamba nitakiinua kiti changu, kiburi hicho, ili niweze kufanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo akataka awe the same level na Mungu, awe level sawa na Mungu, awe na cheo sawa na cheo cha Mungu, aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa. Sasa akakusanya malaika wenzake. Alipowakusanya wale malaika akawaambia, sikilizeni vizuri, si mnanifahamu mimi ndiye kiongozi wenu? Ndio. Kuna ishu, nina ishu, na ishu yenyewe iko hivi, nataka mniunge mkono, tunataka tuunde ufalme mpya. Mungu tuliye naye, nimegundua cha kwanza ni Mungu mwenye ubinafsi na ni Mungu katili, lakini ni dikteta. Ni dikteta kwa sababu nyie kwenye kile kiti chake cha enzi anachokaa, mmewahi kuona hata malaika au kiumbe yoyote anaenda anakaa kwenye kile kiti? Malaika anasema hapana. Kwa nini? Kwani sisi wote tulioko hapa mbinguni sio viumbe? Ni viumbe. Sasa kwa hiyo pambano likaanzia hapo, akawashawishi. Ni vita ambayo ilikuwa inapiganwa kwa akili. Malaika wakamsikiliza, na Biblia inasema ya kwamba theluthi ya malaika ikasema, Lucifer, nyota ya asubuhi, sisi tunaamua kuwa upande wako. Lakini robo tatu ya malaika wengine waliobaki wakakaa kando, wakasema sisi hatuko upande wowote, hatufungamani na upande wowote. Maana hoja tu aliyoileta huyu malaika inatisha. Kwa hiyo kuanzia sasa hatufungamani na upande wa Mungu wala upande wa huyu malaika. Sisi tunabaki kama watchers, ni watazamaji. Kwa hiyo tunaangalia mpambano unavyokwenda. Sasa tufanyeje? Tuwe upande gani? Tuwe tu kwa Yesu, lakini pia hata kwa Yesu tuwe kwa tahadhari, maana mpaka hapa ameshatuchanganya akili, tuna vitu hatuvielewi. Kwa hiyo tukae tu tusikilize. Vita ikaendelea kupiganwa ya mawazo. Biblia inasema vita ikapiganwa, lakini Ibilisi hakuweza kuishinda ile vita, akatupwa pamoja na ile theluthi ya malaika aliyokuwa nao, akaja nao mpaka huku duniani. Na alipokuja duniani akakutana na mwanadamu kwa mara ya kwanza, akamshawishi mwanadamu, akaanguka katika utumwa wa dhambi, akaasi na akaanguka. Na the Great Controversy au pambano kuu ni uwanja mpana sana, ni mada ambayo ni pana sana na hatuwezi tukaizungumza yote kwa wakati huu tukaimaliza, lakini kwa ufupi tu ni kwamba hili pambano kuu lilianzia mbinguni na likaja duniani, na Yesu pia alikuja pia duniani kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Lakini baada ya hapo pambano limeendelea kuwepo kuhakikisha kwamba mwanadamu anaokolewa na anapata uzima wa milele. Na katika hili fundisho la wokovu pia kuna imani ya msingi 28 inasema maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Life, death and the resurrection of Jesus Christ. Kwa tunaona katika hili fundisho kuna ile incarnation. Incarnation pale ambapo God become a man, Mungu alipokubali kufanyika kuwa mwanadamu. Baada ya kukaa kwenye kile kiti cha enzi, akakubali kuiacha enzi yake kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu. Mungu akafanyika kuwa mwanadamu, akazaliwa, akaishi duniani, lakini akaanza harakati zake za ukombozi. Akawa anazunguka sehemu mbalimbali kama tulivyoangalia jana jioni.
Akihubiri habari njema za ukombozi katika mataifa ya dunia hii. Na baadaye Yesu akasulubiwa msalabani. Kwa nini asulubiwa msalabani? Ni kwa sababu kwanza amekuja katika ulimwengu ambao asili yake ni dhambi, na katika dhambi watu wanaoishi ndani yake huwa wanakufa, huwa wanakufa. Na kifo hiki kilichokuwa kinatangazwa hapa kilikuwa ni kifo cha milele, kifo ambacho ni eternal death, kifo cha milele ambacho ukifa hakuna tumaini la kuweza kufufuliwa tena, hakuna tumaini la kuweza kuishi tena, hakuna tumaini la kuja kuonekana tena katika ulimwengu huu, eternal death. Yesu anakuja katika huu ulimwengu akiwa amedhamiria ya kwamba target yake kubwa ni kumnasua mwanadamu kutoka katika makucha mabaya ya dhambi, makucha mabaya ya uovu, makucha mabaya ya uasi, makucha mabaya ya kuvunjika kwa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu aliyemuumba. Kumbuka, baada tu ya anguko, sisi na Mungu tulikuwa maadui. Mwanadamu alimuona Mungu kama katili, dhalimu, asiyejali, asiyestahili kusogelewa, asiyestahili kuabudiwa, asiyestahili kujenga naye mahusiano, ambaye ukionekana mbele yake anaweza akakurarua mara moja ukapotea kutokana na uwepo wake jinsi unavyotisha. Kwa hivyo mwanadamu akawa amepoteza ule ukaribu na yale mahusiano kati yake na Mungu wake, na hivyo basi Yesu akaja kuyarejesha upya yale mahusiano kwa namna ya alivyokuja kutuhubiria Injili, lakini pia namna alivyokubali kuyatoa maisha yake msalabani Kalvari kwa ajili yetu sote, ili tuweze kuokolewa ama tuweze kupata uzima wa milele. Na alipokufa msalabani, akafa, akazikwa, akalala kaburini siku tatu, akawa amefufuka. Na alipofufuka akawa ametangaza ushindi kwa kila atakayemwamini ya kwamba hata kama akifa atakuwa amepumzika, lakini kuna siku Yesu atarudi kwenye ulimwengu huu, atakuja kuwachukua wakazi wa dunia hii, na moja kati ya watu ambao Yesu atawatwaa kutoka katika ulimwengu huu ni watu ambao waliishi duniani wakafa, lakini maisha yao wakiwa wameyaweka kwa Yesu. Akatuhakikishia akasema ya kwamba mtu yeyote akifa katika yeye amelala usingizi. Haleluya, amelala usingizi, na kwamba kuna siku ya ufufuo inakuja, Yesu atawafufua wafu wote, wote atawafufua. Tunapoangalia fundisho jingine, imani nyingine ya msingi katika hili fundisho la juu ya wokovu, inasema the experience of salvation, ama uzoefu katika wokovu. Hili ni fundisho la 10, na fundisho la 11 linasema growing in Christ, kukua katika Kristo. Hilo ni fundisho la hiyo ni imani ya msingi ya 11 katika fundisho la tatu la wokovu. Tunaenda katika fundisho lingine la 4 linasema kanisa, the doctrine of the church, kanisa, fundisho juu ya kanisa, fundisho juu ya kanisa. Na katika fundisho juu ya kanisa kuna imani ya msingi ya 12. Unaweza ukawa unaandika, itakusaidia. Kuna imani ya msingi inaitwa kanisa. Mungu analo kanisa ya lake. Pamoja na utitiri mkubwa sana wa makanisa tulionayo duniani, pamoja na madhehebu ambayo yanazidi kuibuka Yanazidi kufunguliwa, yanazidi kuonekana kila leo. Sifa namba moja ni kwamba Mungu analo kanisa lake ambalo limekuwepo tangu vizazi na vizazi, na hata katika nyakati hizi za mwisho ambazo inaonekana ya kwamba kuna utitiri wa makanisa mengi, bado kanisa la Mungu litaendelea kuonekana bayana. Na tunapoiacha hiyo imani ya msingi ya 12, tunaenda imani nyingine ya msingi inaitwa The Remnant and its Mission, yaani masalio na utume wake. Imani ya msingi ya 13 inasema masalio na utume wake, The Remnant Church, kanisa la masalio ambalo limetajwa pia katika Biblia, hasa katika kile kitabu cha Ufunuo, linaelezea hili kanisa la masalio likiwa pia limebeba na utume wake. Na fundisho la imani ya msingi ya 14 inasema unit in the body of Christ, au umoja katika mwili wa Kristo. Umoja katika mwili wa Kristo. Na imani ya msingi ya 15 inasema ubatizo au baptism, ubatizo. Na katika ubatizo tunafahamu ya kwamba ulimwengu huu tunaoishi una mabatizo mengi sana. Kumbuka mafundisho yote haya msingi wake ni maandiko matakatifu. Msingi wake mkubwa wa kutuwezesha kuyaelewa haya mafundisho au hii misingi, msingi wake mkubwa ni Biblia. Kwa hiyo huu ubatizo, kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo linaamini ubatizo wa maji mengi, yaani ubatizo wa kuzamisha. Pamoja na kwamba kuna mabatizo mengi sana yaliyopo duniani, hasa ubatizo wa kunyunyiza maji kichwani, ubatizo wa kuruka moto, ubatizo wa kuandika barua na kadhalika na kadhalika. Lakini kanisa kwa mujibu wa maandiko matakatifu linaamini ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji, sawa na vile ambavyo Yohana Mbatizaji alivyokuwa akibatiza kipindi kile alipokuwa akihubiri Injili, na sawa kabisa vile ambavyo Yesu mwenyewe alibatizwa kwa ubatizo ule wa Yohana, huku akizamishwa ndani ya maji mengi kule mto wa Yordani. Na neno ubatizo asili yake ni lugha ya Kiyunani, baptizo. Na tunaposema baptizo kwa Kiyunani simply means to immerse, immersion. Immersion ni kutosa hadi kilindini, kuzamisha kabisa mpaka kilindini, yaani kila kitu kinaelea. Kama ni mwanadamu tunasema kuzamishwa mwili mzima, kuto kuonekana kuwa hakuna hata kiungo kimoja kilichosalia, yaani kwamba viungo vyote, mwili mzima unaingizwa ndani ya maji, to immerse, kuzamisha ndani ya maji. Huo ndio ubatizo wa Kikristo na ndio ubatizo ambao kanisa linaamini. Na msingi mwingine, imani nyingine ya msingi ni imani juu ya the Lord's Supper. Lord's Supper au meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Kanisa pia linatambua habari ya kutumia meza ya Bwana. Lakini fundisho lingine ni fundisho juu ya spiritual gifts and ministries, kwamba karama za roho na huduma, karama za roho na huduma. Na imani nyingine ya msingi katika fundisho la kanisa ni imani juu ya the gift of the prophecy au karama ya unabii. Na tunapotoka katika hilo fundisho la nne, tunakwenda katika fundisho la tano au doctrine ya tano ambayo inasema the doctrine of the Christian life, fundisho Juu ya maisha ya Kikristo. Hilo ni fundisho la tano, fundisho juu ya maisha ya Kikristo. Na katika hili fundisho juu ya maisha ya Kikristo tunakutana na yenyewe pia ina imani za msingi zipatazo tano. Imani za msingi zipatazo tano. Na katika ule mtiririko ambao tunaendelea nao, wale ambao mnaandika, tuliishia tulipokuwa tunamalizia kwenye kanisa pale, fundisho juu ya kanisa, tuliishia imani ya msingi ya karama ya unabii au karama ya roho ya unabii. Na hapa ilikuwa namba 18, lakini hapa tunapokuja kwenye hii doctrine au hili fundisho juu ya maisha ya Kikristo tunakutana na imani ya msingi ya 19 ambayo inasema the law of God, sheria za Mungu, sheria za Mungu. Lakini pia tuna imani nyingine ya msingi ya 20 sasa hii inaitwa the Sabbath au Sabato. Na imani nyingine ya msingi ya 21 inasema stewardship au uwakili. Hiyo ni imani ya msingi ya 21 katika ile misingi 28 ya kanisa la Waadventista, kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika msingi, imani ya msingi ya 22 inasema Christian behavior au mwenendo ama tabia ya Kikristo. Na imani nyingine ya msingi katika hii doctrine ya mwenendo wa maisha ya Kikristo inasema marriage and family, yaani ndoa na mahusiano, ndoa na mahusiano. Tunapoelekea na mwisho, tunaenda tunakutana na doctrine nyingine ya mwisho kabisa, doctrine ya sita ama fundisho la sita. Na hili fundisho la sita ni fundisho, doctrine inasema the doctrine of the last things au mafundisho juu ya siku za mwisho au matukio ya siku za mwisho. Na katika matukio ya siku za mwisho tunakutana na imani ya msingi ya 24 ambayo inasema Christ's ministry in the heavenly sanctuary au utume wa Yesu katika patakatifu pa wapi? Pa mbinguni. Utume wa Yesu katika patakatifu pa mbinguni ni msingi, ni imani ya msingi ya 24 katika lile fundisho sita. Na imani ya msingi ya namba 25 inasema the second coming of Christ au marejeo ya Yesu mara ya pili. Na hapa ndipo tunapata ule msingi wa kanisa letu ambalo linaitwa The Seventh Day Adventist Church. The Seventh Day Adventist Church, kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato, watu ambao wanatizamia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hapa kanisa limejikita, tunaangalia msingi, kuna msingi, imani ya msingi ambayo imejikita kuelezea juu ya habari za Yesu kurudi mara ya pili. Na hapa pia ni uwanja mpana, tutakapojifunza tutaelewa, maana watu pia wamekuwa wakidanganywa ya kwamba Yesu atakapokuja atakuja kwa siri, kwamba atakuja kuna watu watamuona na kuna wengine hawatamuona. Wengine wakafundishwa wakasema ya kwamba Yesu akija anakuwa na ile secret rapture, kwamba kuna watu watanyakuliwa kwa siri. Kwa hiyo utashtukia tu kwamba hey, mbona fulani siku hizi simuoni, mbona muumini fulani au mbona mchungaji fulani siku hizi hatumuoni. Baadaye unakuja kuambiwa kwamba Yesu alikuja kwa siri akamnyakua akaondoka naye. Lakini hilo sio fundisho la Kikristo na wala sio kwamba Biblia inafundisha hivyo, lakini ni uongo ambao umeingizwa ndani ya imani ya Kikristo. Tunapoelekea kuhitimisha, imani nyingine ya msingi katika swala zima la mafundisho, katika swala zima la msingi wa mafundisho juu ya matukio ya siku za mwisho ni habari ya death and resurrection. Na hapa ndipo ambapo tutajikita sana, death and resurrection, kifo na ufufuo, kifo na ufufuo. Na katika makambi yetu ya mwaka huu wa mwaka 2021 Tutakuwa tukiangalia sana sana habari za kifo, habari za kifo, na tutaanza haya masuala hasa mchana. Kwa leo tulikuwa tu tunafanya tu introduction na kuweza kuangalia kwamba tunapita vipi. Kwa hiyo tutaangalia kwa kina sana haya masuala na tutaelewa tu vizuri kwamba nini maana ya kifo, maana watu wengi sana wamekuwa wakitatanika ama wamekuwa wakiwa na mawazo ama maswali mengi sana juu ya kifo. Wengi sana wamedanganywa, wengi sana wamelaghaiwa, wengi sana wamebaki dilema, hawaelewi ya kwamba nini maana ya kifo au mtu akifa anakwenda wapi. Wengine wanasema kwamba mtu akifa anaenda si mahala pema peponi. Wengine wanasema kama mtu huyu alikuwa ni mkamilifu anapitiliza moja kwa moja kwenda mbinguni, mahala pema peponi. Wengine wanasema anaenda sehemu inaitwa purgatory, hapo sasa kuna mawili, akaye asubiri aidha aende kwenye moto wa milele au kwenye mateso au aende moja kwa moja mbinguni. Wengine wakasema sijui, yani vitu vingi vingi vingi. Wengine wanasema oh, mtu akifa, lakini kuna wakati mwingine tunamuona kabisa amekufa, na hata wakati ule sisi tunamzika yeye anakuwepo, ila hatumuoni. Kwa hiyo kuna ile theory ya the life after death, nadharia ya maisha, yani kwamba mtu akifa kuna maisha huko alikoenda, kwamba anaendelea kuishi, life after death. Sasa tutaangalia vyote hivyo, tutaona ya kwamba Biblia inasema nini. Tunapoelekea na mwisho kabisa kuhitimisha, tunakutana na imani ya msingi ya 27 ambayo inasema the millennium and the end of the sin. Milenia pamoja na mwisho wa dhambi ama kuwepo kwa ukomo wa dhambi. Na tunaona kwamba hii dunia tunayoishi kuna siku itafikia mwisho wake. Na kuna kitu kinaitwa milenia. Sijajua kama tutapata nafasi, sina hakika kama tunaweza kufundisha kwenye makambi haya. Na imani ya msingi ya mwisho katika zile imani za msingi zipatazo 28 inasema the new earth, the new earth au nchi mpya, nchi mpya. Kwa hiyo kiufupi, hivi ndivyo ambavyo tumeanza safari yetu, na mchana tutakuwa tunaangalia zaidi na zaidi. Ikiwa una swali, naomba uliandike alafu ulilete tu hapa kwenye meza ya wachungaji. Mchana tutaanza na swali lako. Kwa sasa muda umekwenda sana, naomba tusimame tuweze kuomba. Baba mwema na Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana katika mianzo hii. Tunaomba uendelee kumimina uwepo wako, malaika zako watakatifu waendelee kuutawala huu mkutano. Bariki watoto wako walioko katika mkutano huu na wale wote ambao pia wako njiani wanajipanga kuja, na bariki kipindi kinachofuata. Tunayaomba haya yote tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.